Ndani ya bunge la maisha asubuhi ya leo, na bila kupoteza wakati mgeni wetu ashawasili na ai, never aging forever young.
Shukran. Neema na baraka zote kwa Mwenyezi Mungu.
Amina, amina, amina.
Wanaotusikiliza kwa sasa, hamjambo popote mlipo.
Wazima.
Wale Waislamu, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Jamani viongozi Dalmas na Rio.
Ndio.
Good morning.
Good morning. Nasema once a mwanahabari always a mwanahabari.
Eh, wajua raha kweli kwa nyumba ya studio. Watu hawakujui sura.
Itabidi tumzuie, anaweza kachukua kipindi.
Unajiachilia tu alafu oops.
Kwa mpigo. Nakumbuka nyadhifa imebadilika sasa.
Eh, sasa.
Anyway, bwana, kwa wale ambao asubuhi ya leo wanauliza kunani, leo tuko na Deputy Government Spokesperson of Kenya Bi Mwanaisha Chidzuga hapa, na tutakuwa tunapiga naye story moja mbili tatu kuangalia mambo yanaenda namna gani. Kama kawaida, nambari zetu ni zile zile 0719012700. Ujumbe mfupi ndani ya 22277.
Bunge la Maisha. Mahojiano na mazungumzo kuntu.
Alright. Tushasema good morning, itabidi kazi ianze. Kukoje huko kwenyu jamani?
Nakwambia kwetu kuzima. Ngoja nitengeneze mtandio wangu kidogo, nashuka kwenye
Sema kamera muhimu.
Kwenye kamera muhimu. Mimi nashukuru.
Yo.
Kwetu kuzima kumekucha.
Ndio.
Kenya inaendelea kuwa na amani.
Alright.
Tunaendelea kujituma.
Ndio.
Na natoa shukrani za dhati kwa Wakenya wote popote walipo.
Alright.
Maana Kenya imesimama leo, iko imara kutokana na mchango wa kila Mkenya katika eneo na nyadhifa mbalimbali kuhakikisha kwamba gurudumu la ufanisi katika taifa hili linasonga mbele na kuinua hadhi na heshima ya taifa la Kenya. Kwa hivyo sisi kama serikali tunawapa hongera Wakenya na tunawaomba tuendelee na ushirikiano huu huu. Maana Kenya ikishamiri na kung'ara, basi ni sisi wote kama Wakenya tunacho cha kujivunia miongoni mwa wenzetu, na tunaendelea kupigwa mfano hapa nchini, kimataifa hadi ughaibuni.
Ndio. Alright.
Wajua Mandio ameanza na swali la Forever Young kwamba unaonekana jinsi ambavyo umekuwa. Wajua wakati mtu anapatiwa kazi katika serikali, zaidi serikali hii ya Kenya Kwanza, pressure juu ya pressure, si one term huku, si Ruto must go huku, Half term huku, Mambo mengi kweli kweli.
Half term. Ndio.
Hivi how do you manage?
Madogo hayo. Kazi ni kazi.
Labda vile Dalmas anasema ya kwamba labda niongezee kwamba kwa hayo yote Wakenya wengi siku hizo kuna ile kauli ya kusema jamani, kutetea serikali ni ngumu. Na wewe ndio uko na hilo jukumu jamani. Ni ngumu.
Unajua sidhani kutetea serikali ni ngumu.
Ndio.
Haswa serikali hii ya William Samoei Ruto ya Kenya Kwanza.
Ndio.
Maana kuna kila jambo ambalo liko la kupigiwa mfano ambalo linaendelea kutekelezwa na linafanyika kwa ukamilifu.
Ndio.
Changamoto zipo lakini inaendelea kufanyika. Wajua kwa mfano mtu akisema hakuna affordable housing, lakini ukitoka hapa ukienda Kibera, ukienda Mukuru, ukienda Mombasa, ukienda Kilifi, ukienda kaunti zaidi ya 40 hapa nchini Kenya, kuna mfano upo wa affordable housing. Vijana wameajiriwa, kina mama wanapata fedha zao kuuza mboga pale na uji, unaona, na Wakenya wenyewe wanamiliki zile nyumba. Kwa hivyo nakwambia kufanya kazi katika serikali hii ya William Ruto ni rahisi zaidi, maana ni ujue unafanya nini. Je, jukumu lako ni lipi? Kuongoza, kuonyesha mema na uhalisia wa mambo, au unataka uandamane na porojo? Ukifuata porojo itakuwa ngumu, maana utakuwa huna cha kuthibitisha ile porojo unayosema. Lakini ukiwa unasimama na ukweli na ushahidi uliopo na mifano iliyopo, basi kutetea serikali, hata serikali hii haihitaji kutetewa hii, maana yenyewe tayari inajitetea, inatekeleza wajibu wake kwa Wakenya. Swala la Taifa Care SHA, tulipoingia jamani, ndugu zangu Rio na Dalmas, kwa mnaona vile kulikuwa watu wanauza mbuzi, mashamba, kila kitu, madeni chungu nzima kutokana na kupata huduma za nini, za afya. But today Wakenya wanakwenda mahospitali wanatibiwa, wanapunguziwa gharama ya matibabu. Sasa nitasema kuna ugumu gani wa kutetea? Ukiniambia mbona mmeshindwa katika kutekeleza huduma za afya, nakupa mfano hospitali zetu za referral, hospitali za mashinani, matibabu ni bure, kina mama wanajifungua, huduma zipo, tunaendelea kuboresha kila uchao. Ukiniambia mbona barabara hakuna, nakwambia no, mfano upo. Maana wakandarasi kwa sasa ukitembea katika baadhi ya maeneo hapa nchini Kenya wamerudi ground, na walikuwa wamehepa kabisa. Kwa sababu gani? Kulikuwa hakuna fedha. Rais William Ruto amehakikisha zile fedha zimerudi na wakandarasi sasa wanaendelea ujenzi wa barabara, kufungua maeneo na uchumi na maisha ya maeneo. Kwa hivyo nakwambia kutetea serikali ya Kenya Kwanza haina haja ya kutetewa, chema chajiuza.
Tutakuja hapo hapo na umetaja baadhi ya masuala ambayo tutakuuliza baadaye katika kipindi hiki. Wajua swali hilo tumekuuliza kwa sababu kwanza kumekuwepo na ndimi kinzani kutoka kwa serikali kuhusiana na baadhi ya masuala. Mojawapo wa masuala yale kwa mfano, nikitoa tu mfano, ni swala la muhuri. Wakumbuka msemaji wa serikali akilisema hili, siku mbili baadaye akalisema jambo tofauti, na likaibua swali la hivi, mbona kuna hali hii ya kukinzana kwa jinsi serikali inawasiliana na umma? Na vile vile nikikumbuka vizuri wakati fulani Rais William Ruto aliwahi lalamika kuhusiana na communication.
Communication,
Akakiri kwamba kuna tatizo ikija kwa mawasiliano na labda atakuwa anaangalia angalia mawili matatu kurekebisha mambo katika idara ile ya mawasiliano ama wale ambao wametwikwa jukumu la kuweza kuwasiliana kwa niaba ya serikali. Na ndio maana bado tunadhani kwamba ndio labda kuna mambo ambayo yanafanyika, lakini jinsi ambavyo yanawasilishwa kwa umma labda ni kwa njia tofauti, na baadaye tutawasikiliza wasikilizaji pia wakizungumzia SHA unayoitaja, wakizungumzia masuala mbalimbali ambayo unayataja. Is there a challenge katika kuwasiliana na jinsi ambavyo mfumo wa mawasiliano unafanyika, ukirejelea kwa mfano tukio lile la kukinzana katika njia ya kuwasiliana?
Wajua hakuna aliye mkamilifu.
Ndio.
Na haswa katika masuala ya mawasiliano, hata serikali zilizotangulia walikuwa hawajatilia maanani sana masuala ya mawasiliano. Lakini chini ya uongozi wake Rais Ruto tumeanza kuwekeza zaidi katika masuala ya mawasiliano hasa ya ndani ya serikali kwa wananchi, ikiwemo kutumia teknolojia. Wakati huo kulikuwa tuna changamoto hapa na pale, maana ndio sasa tunaingia katika mamlaka ya uongozi. Kwa hivyo tulikuta mapungufu mengi, lakini kutoka zile siku mambo yamebadilika sana. Ukiona kila siku katika mitandao tunawasiliana na wananchi. Waziri hata leo yuko, waziri wetu yuko hapa katika kituo cha Spice akizungumzia masuala ya serikali. Ukiangalia afisi ya msemaji wa serikali tuko tunazungumza na wananchi. Ukiangalia viongozi wetu wenyewe wakuu katika serikali wako mashinani kuzungumza na wananchi moja kwa moja. Kwa hivyo wakati huo kulikuwa na changamoto, lakini zimeweza kurekebishwa, lakini mawasiliano yanaendelea yakibadilika kila kukicha. Kwa hivyo kila kukicha tuweke mikakati ya kuboresha mawasiliano kati ya wananchi na serikali ili wananchi wawe wanajua zaidi. Lakini vile vile iko changamoto ya misinformation na propaganda ambayo siku hizi ndio kimekuwa kama tool ya kuconfuse watu, ambao swala hilo vile vile kama serikali tunazidi kuweka mikakati kuhakikisha kwamba kila mtu anatoa porojo, akitoa tunatoa uhalisia na taarifa zilizo kweli. Kwa hivyo communication, nyinyi wanahabari, inabadilika kila wakati. Ni watu wajipange ya kwamba tuwe tunakabiliana nayo kila ukicha, maana huwezi kuzuia watu kuzungumza. Masuala ya kutoa semi kinzani, wengine hujikwaa ulimi, wanasema heri ujikwae dole kuliko kujikwaa ulimi. Lakini pale panapokuwa na mapungufu huwa inarekebishwa moja kwa moja.
Ulimi.
Na sisi ni binadamu, si ndio? Sisi ni binadamu. Kwa hivyo na masuala ile la semi swala dogo tu, yako masuala mazito makubwa ambayo serikali imetekeleza, ambayo yameweza kuzungumziwa na kuendelea kuonyesha Wakenya mtazamo na pale Kenya ilipo. Kwa hivyo yaliyopita yamepita, hakuna ile mkamilifu, ilitokea sehemu hiyo na ikarekebishwa. Kwa hivyo hapana makosa.
Labda nikiongezea kwa yale ndugu yangu Dalmas ameyagusia masuala yetu ya matamshi, na vile vile tunajua kwamba matamshi au maneno pia yanachukua uhai na yanapeana uhai katika njia moja au nyingine. Lakini tukiangalia kwamba wengi watasema hususan kwa upande wa upinzani, utaniruhusu niweke haya wazi ya kwamba kuna zile tunalitaje, yani kama hutakuwa unaongelea sawa na yale ambayo yanaongelewa na serikali, kuna vile at the end of the day kuna Kugandamizwa.
Kukandamizwa.
Shukran kwa hilo neno. Nitakupatia kwa mfano kwa masuala yetu ya matamshi. Last week tulikuwa tunaongea, wiki iliyopita tulikuwa tunaongelea kuhusu yule women rep wa Wajir pale, Fatuma Abdi Jeho, kwa yale ambayo aliyatamka ambayo kupendeza wengi, wakisema kwamba ifikapo wakati wa elections, katika njia moja au nyingine watafanya juu chini kuhakikisha kwamba wamemrudisha Rais William Samoei Ruto mamlakani, hata kama itamaanisha kuiba kura. Kama mnenaji wa serikali, ukisikia matamshi kama hayo kwa viongozi ambao wana jukumu la kuongea yaliyo sawa na sio propaganda?
Naam. Wajua kuna siasa na wanasiasa.
Ndio.
Na siasa sio hasa. Mheshimiwa alitamka yale kwa yeye mwenyewe. Kumbuka vile vile yeye ni mbunge katika upande wa upinzani kama ulivyosema. Ambao ingawa sasa tuko broad base, lakini kwa kawaida wale ni wabunge wa upinzani. Maneno yao kwa maneno yao wenyewe, jukumu lake mwenyewe. Lakini sisi kama serikali ya William Ruto ya Kenya Kwanza kwa Wakenya wote, ingawa tumechaguliwa kupitia Kenya Kwanza, lakini serikali ya Wakenya wote, nawahakikishia Wakenya kwamba uchaguzi unaokuja utakuwa wa haki, uwazi, na kutakuwa hakuna ufisadi au wizi wa kura wa aina yoyote. Rais William Samoei Ruto hahitaji kuibiwa kura.
Amejipanga, rekodi yake iko very clear, utendakazi wake unaonekana wazi, na mtu atachaguliwa kiongozi kwa utendakazi wake, si kwa kuwa ati ameibiwa kura. Kwa hivyo Wakenya pote mlipo, msiwe na hofu. Tume IEBC iko ngangari, idara husika ziko ngangari, na Rais Ruto mutamchagua kwa rekodi yake ya utendakazi wake, sio kulazimisha. Na tunavyozungumza kwa sasa, ajenda zetu tano: affordable housing, afya, kilimo, kazi majuu na digital ninio infrastructure inashamiri. Kenya wako, economy yetu vile imestabilize. Kwa hivyo kama hayo hayatoshi kwa Kenya kumchagua tena Rais William Ruto kwa awamu yake ya pili, basi iwe hivyo. Na sidhani na mwenyewe kutamka rais akisema, "Mimi jamani, sio lazima munichague, nataka niwatumikie kwanza." Wakati wa kura ukifika, Wakenya wenyewe watafanya maamuzi. Na iwapo kutakuwa na ukora vile vile, idara husika, taifa hili la Kenya, katiba inafuata sheria. Kwa hivyo toweni hiyo hofu. Rais Ruto hahitaji kuibiwa kura kushinda. Kama ni kushinda, atashinda kwa utendakazi wake kwa Wakenya ambao watafanya maamuzi ya aidha kumchagua tena au la.
Wengi watauliza, jamani, serikali imekasirika na watu wao? Is the government angry with its people?
Tukasirike?
Manake hivi majuzi tumekuwa tukisikia matamshi ya baadhi ya viongozi katika Kenya Kwanza wakiongea na ghadhabu na hasira nyingi.
Why? Wajua, tusichanganye viongozi na serikali.
Kuko vipi pale?
Serikali ni mwananchi.
Tuanze na rais.
Eh?
Tuanze na rais, matamshi yake kusema ya kwamba wale ambao watasogelea karibu na vituo vya polisi basi watapigwa risasi za miguu.
Si kusogelea, watakao na sheria inamruhusu.
Ndio.
Sheria ya Kenya inasemaje? Ukivamia kituo cha polisi ambacho kuna risasi pale ndani na bunduki, Lazima polisi wachukue hatua.
Cha polisi Ndio, zipo, ni amri iko pale. Ndio.
Kwa hivyo kama we ni mhalifu, usijifiche nyuma ya semi za kisiasa. Mkono wa sheria utakukamata. Rais hana hasira na Wakenya. Kwa nini? Ndio aliweka mamlakani, ndio baba wa taifa. Lakini mambo kama yanakoseka, ana haki kama Mkenya mwingine, kama kiongozi, kutoa semi za kuregesha oda pale ambapo pamekosekana. Na hakuzungumzia maswala, msichukue ile moja peke yake la kwamba wana watu kupigwa risasi wakisongelea. Alisema watakaoshambulia nini vituo vya polisi. Imagine kituo cha polisi kwa mfano hichi cha hapa Central, hali ilivyo pale ndani, silaha zilizopo pale. Leo Mkenya aingie pale ajaribu kuvamia, wachukue zile silaha ziende kwa mikono ya watu wengine, itakuwa hasara kwa nani? Mtalaumu nani? Mbona rais hawajibiki? So alisema wazi, sisi kama maafisa wa polisi, maafisa wa serikali tutawajibika katika misingi ya kisheria, katika misingi ya kisheria. Kwa hivyo kama we ni mhalifu, jua sheria inakungoja.
Sheria inaruhusu mtu kutolewa uhai?
Sheria hairuhusu mtu kutolewa uhai kiholela. Lakini kama wewe kwa mfano, mimi tuko studio hapa, jamaa waamue kuvamia waje na silaha zao, jukumu la polisi ni nini? Is to protect us, si ndio? Sasa katika ile vuruma ya kunilinda mimi, polisi akiona kuna umuhimu wa kutumia nguvu, kutumia silaha alionayo kutulinda sisi kama Wakenya, atakuwa amekosea? Hakukosea, maana asipotekeleza wajibu wake mtamlaumu nani? Polisi alikuwa akatuacha tukapigwa risasi tukafariki. So sheria ni msumeno Pande zote.
Mbona kata pande zote?
Kwa hivyo mhalifu ukitekeleza uhalifu, sheria inakungoja. Na vile vile unatekeleza sheria, ukivunja sheria inafanya nini? Inakungoja.
Hivi nikuulize, mheshimiwa, polisi anaweza kuwa mhalifu?
Polisi, baadhi ya polisi wanaweza kuwa wahalifu, maana hao ni binadamu na mapungufu yao.
Na ukisikia serikali inapotetea wale ambao wanashughulika katika masuala yao, manake haieleweki kusikia kwamba baadhi ya maafisa wanaopongezwa na mpaka wanapewa mamlaka na protection ya kwamba tutawa protect.
Naam.
Sheria kama inakata pande zote.
Polisi ambao wanatekeleza wajibu wao kikatiba, kiserikali, na sisi kama viongozi, kama Wakenya, tuna kila sababu na haki ya kuwatetea. Ni Wakenya kama wengine, na wale wanakeuka sheria lazima wachukuliwe. Mmeona wamepelekwa mahakamani.
Ndio.
Wale ule mmoja alimpiga yule mchuuzi risasi. Mungu amrehemu, dhee, poleni familia. Si yuko mahakamani, mlimuona. Wale wengine wanatekeleza uhalifu kule na kule, wakichukua hongo wanafanyaje? Wanapelekwa mahakamani. So hatukatai kwamba kuna baadhi ni uhalifu, lakini wakipatikana tunachukua hatua. Lakini tusiwaingize polisi wote katika kapu la uhalifu, ilhali ni baadhi ya wawili watatu ambao wameamua kutumia nafasi zao kutekeleza uhalifu. Na sheria, mkono wa sheria unawakamata kama Wakenya wengine. Maana sheria haibagui ni polisi, wewe ni rais, wewe ni mbunge, mwanasiasa, ukivunja sheria, mkono wa sheria utakukamata.
Alright.
Wajua, wakati unazungumzia polisi na wajibu wa polisi, jukumu la polisi na kadhalika, katika majukumu ya polisi mojawapo ya kigezo muhimu zaidi ni raia, na nafurahi kwamba umelitaja hilo kwamba haiwezekani polisi wakafanya kazi bila kuweza kutagusana na wananchi.
Ndio.
Lakini inanifikirisha kwamba iwapo ni bayana jinsi polisi anafaa kutumia bunduki au bastola ama risasi, iwapo ni bayana katika mwongozo wa kikazi wa maafisa wa polisi, hivi mbona rais au waziri wa usalama aonekane kuwaelekeza?
Ni kiongozi na watu katu lazima wakumbushane, si ndio? Hata sisi si polisi peke yake, sisi hukumbushwa kila siku, dumisheni amani, usivuke barabara, kama gari iko barabarani utagongwa, peleka mtoto shule, jiandikishe na SHA. Ni kukumbushana, sio kushurutishwa.
Kwa hivyo tuzungumzie baadhi ya Wakenya ambao wameweza kuuliwa kulingana na tume ile ya haki za kibinadamu inazungumzia watu 38, japo serikali ina takwimu tofauti, najua unazo. Watu ambao waliweza kuuliwa wakati wa maandamano ya kuadhimisha siku ya Sabasaba, ongeza takwimu za maadhimisho ya tarehe 25, tunazungumzia watu zaidi ya 50. Hivi unaweza ukasema kwamba watu waliouliwa walistahili kuuliwa kutokana na tukitumia mwelekeo ama mwongozo ambao aliweza kutoa Rais William Ruto kwamba iwapo kuna wahuni, iwapo kuna watu wanaovuruga amani, basi wakabiliwe kwa mtutu wa bunduki?
Uchunguzi unaendelea kuhusu swala hilo, kutathmini haswa wale waliouawa waliuawa katika misingi gani, na kama wapo mahali wahalifu walikuwa pale ndani, vile vile inafanya nini, inachunguzwa. Kwa hivyo tufanyeni subira tuone, je, uchunguzi unaofanywa na IPOA na idara husika utaleta matokeo gani, na kama kuna wengine waliuawa kiholela na maafisa wa usalama walitumia nguvu kupita kiasi, sheria itawakamata kama Wakenya wengine. Lakini vile vile mimi nawasihi Wakenya wenzangu, polisi ni polisi, silaha yake kubwa ni bunduki.
Ndio.
Na tuangalie tu both ways, eh? Unakumbuka ile picha ilikuwa inatembea katika mtandao, jamaa amemtolea polisi panga. Sasa polisi angefanyaje at that particular point? Tuseme si polisi, wewe Mkenya.
Lakini yule jamaa upanga hakuuliwa.
Ndio nasema kwa mfano, nasema
kwamba kwamba kuna njia ambayo polisi wanaweza wakashughulikia tukio kama hilo.
Kwa mfano.
Ndio.
Yule polisi yule aliona hapa hapana hatari, pengine akajizuia. Lakini kuna wengine moja kwa moja anataka polisi moja kwa moja, na tumeziona zile picha. Yule polisi afanye nini? Ama yule anakwenda katika kituo cha polisi moja kwa moja unashambulia kituo cha polisi. Jukumu la polisi ni kufanya nini? Ama umeingia supermarket ya mtu amefanya investment ya miaka 200 million plus, wewe umeingia hapo unafanya nini? Unazua vurumai. Kwa bahati mbaya mshike mshike ile risasi haina macho, ikitoka imetoka. Haichagui huyu ni mhalifu, bora imefanya nini? Imetoka. Hasara kwa nani? Lakini swali ni je, mbona ulazimishe polisi afike hapo? Kama unafanya maandamano yako, wewe ni Mkenya, fanya maandamano yako kwa amani. Ukimaliza nenda zako nyumbani, ujumbe wako umefika. Na wewe unakwenda maandamano, mbona mkubali kutumika na baadhi ya watu ambao wanajitakia makuu? Maana mle mle ndani kwenye maandamano kama kuna vurumai, wahalifu vile vile wanafanya nini? Wanaingia pale ndani. Jambo jema linabadilishwa na kuwa vurumai tofauti kabisa. Tunazungumzia wananchi ambao wamejeruhiwa, wengine wakafariki. Je, maafisa wa polisi 52 wamejeruhiwa vibaya. Je, yule polisi aliyejeruhiwa alikuwa hana familia? Alikuwa hana utu? Kwa nini afisa ajeruhiwe au auawe kwa kutekeleza wajibu wake? Mtetezi kwa yule polisi ni nani? Alikuwa na choice yule polisi, pengine wakati huo hata angetoa nini? Bunduki. Lakini hakutoa. Sasa hakutoa bunduki, maskini yeye ndio yuko wapi? Ndio anayezikwa. But no one talks about the police officers and the sacrifices they make to protect thousands of Kenyans out there. Tuweni wawazi, tuweni wa kweli. Wale polisi wanatekeleza wajibu wao. Sisemi hakuna mapungufu, yako kila mahali kwa upande wa polisi na sisi wa Kenya wa kawaida. Lakini hii amani hii ni kwangu mimi, kwa polisi, ama ni kwa taifa? Maana hata kama ni polisi amefanya makosa, hasara ni kubwa.
Ndio.
As a family, how do you recover kama mtoto wako amefariki?
Wajua, sababu inayofanya tunakusukuma kidogo kwa ukuta kuhusiana na swala hili Ni kwa sababu Wakenya wengi wanadhani kwamba hakuna haki ambayo itaweza kupatikana, na ni mwaka mmoja tangu maandamano ya Juni tarehe 25.
Ni mazungumzo mazuri.
Tuliweza kuona hata video katika makala yale ya BBC yakionyesha baadhi ya maafisa ambao moja kwa moja walikuwa wanawalenga waandamanaji katika muktadha ule wasiokuwa na hatia kwa sababu hawajafikishwa mahakamani anyway.
Ya BBC,
Wamefikishwa wale waliotuhumiwa, hata mwingine.
Juzi alikuwa mahakamani, kesi yake ikiendelea kusikizwa.
Nazungumzia waliuliwa.
Waliuliwa.
Kwamba waliuliwa moja kwa moja bila kupatiwa nafasi ya kujitetea mahakamani au kukamatwa. Tuliona maafisa wa polisi wakiwalenga baadhi ya waandamanaji katika makala yale, japo serikali iliyakana makala yale ikasema ni mbinu ya kuchafulia jina serikali.
Kwa sababu ngoja nikwambie kama mwanahabari, nataka tuwe wazi. Wajua siku hizi mtu anakata picha pale anapotaka uone tu. Baadhi ya wanahabari, which is very wrong. Tell the story kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ndio jukumu la wanahabari. Usitupatie ka kipande tu, alafu kama una ushahidi wa kutosha, enda katika idara husika, toa ripoti, niko na afisa huyu, video ni hii, mbona hujakamatwa? Wale ambao tulipata ushahidi walikamatwa na mmeona wakipelekwa mahakamani. Hawa wengine ambao wanadaiwa, kama ni kweli, BBC inajua sheria, wanahabari mnajua sheria, wasaidieni wale ambao wanasema wameathiriwa ili hatua iweze kuchukuliwa vile mlivyotangaza. Njooni police station mseme ndio huyu, mbona hajachukuliwa hatua? Have they done that? No. Hamwezi kuwa mnafanya taarifa tu ya kuzua jazba bila mashiko.
Kwa hivyo ile kanda ya BBC ilikuwa na upungufu fulani.
Mnawacha baadhi ya watu. Ilikuwa na mapungufu mengi, lakini hiyo ni yao na shirika lao wanalofanyia kazi. Lakini sisi kama Wakenya tuko na jukumu la kutetea hadhi na heshima ya taifa la Kenya. Wana yao kule na waseme yao. Haya yetu ya Kenya, sheria yetu, katiba yetu inaturuhusu kutekeleza na kuwajibika kuwachukulia hatua wale wanaokeuka sheria, na hilo tunalifanya kama serikali.
Labda kwa wale ambao wanauliza swali hapo, wanauliza jamani, tunapenda vile mheshimiwa anaongea kuhusu masuala yote ya kuchukua hatua kwa wale ambao wanakiuka sheria, lakini vile vile wanauliza kwamba katika swala la binti Bridget Njoki wa miaka 12 ambaye hakuhusika katika yale maandamano, alikuwa sebuleni jioni akiangalia kipindi na baadaye kupatikana na pigwa risasi ndani ya nyumba. Kufikia sasa labda kuna hatua yote ambayo imechukuliwa kufariji familia hiyo?
Ndio tunarudi pale pale. Uchunguzi unafanya nini? Unaendelea, na yule ambaye atakuwa amehusika na kuchukua hatua hiyo vile vile atachunguzwa na kuchukuliwa hatua za kisheria. Ndio nasema katika vurumai tumetangulia nikisema risasi haina macho. Maana wale wanasema pengine alipigwa risasi na maybe stray bullet or something, ndio madai hayo. Lakini kwa nini sisi wa Kenya tufanye vurumai namna ile ya kwamba imlazimishe polisi kufanya nini? Kupiga risasi, maana hujui itakwenda wapi. Tuweni waangalifu na tuwajali wale wengine. Ndio maana tunasema mkisema mnafanya maandamano barabara hii, tufuate barabara ile na tuwe na maandamano ya amani. Vurumai likiingia, wahalifu wakaanza kuingia, sasa inakuwa story tofauti. Tutaangalia maandamano, tutaangalia wahalifu, au tutaanza kuchunguza ni askari yupi anatumia bunduki visivyo. We need to be sober.
Unajua kwa nini tunauliza hilo swali?
Si ndio? Inasikitisha, na mimi inaniuma kama mzazi.
Ndio.
It is sad. Niko na mtoto mimi huo umri, for any parent to lose a child that way. Lakini we need to do better as Kenyans, we need to do better as government, as leaders. Ndio tusiwa expose Wakenya ambao hawana hatia katika vurumai kama hili.
Wajoma, ndio, na labda tukimaliza swala hilo, kwa sababu najua kuna masuala ya uchumi na muda nao ndo huo unakimbia, lakini mojawapo wa swali ambalo Wakenya wanauliza, hivi hii serikali inakuza utabaka? Kwamba kuna watu ambao ni muhimu zaidi, ni specially zaidi. Mungu ailaze roho yake mahali pema, Ong'ondo Were, mbunge wa Kasipul.
Ndio.
Tuliona jinsi uchunguzi ulifanyika kwa kasi kweli kweli.
Kwa haraka upesi.
Tayari mabingwa washafikishwa mahakamani, wakaachiliwa, wakasema wewe una hatia, wewe una hatia, wewe una I mean not really hatia, una mashtaka ya kujibu na kadhalika. Sasa Wakenya wanauliza, maandamano ya Gen Z yalifanyika tarehe 25 mwaka jana, mwezi Juni, mpaka leo kuna baadhi ya Wakenya ambao hawajui kunaendaje, kunafanyikaje. Kuna hata yale maandamano mengine yale ya Azimio baada ya uchaguzi, kuna watu ambao mpaka leo hawajapata haki. Na unapozungumza na afisa yote wa serikali, Mwanaisha ukiwemo, unasema kuna uchunguzi unaendelea, serikali inaendeleza uchunguzi.
Wajua, Ningependa kujua Hakuna tofauti.
hivi mbona kuna tofauti ya kasi ya uchunguzi?
Hakuna tofauti ya kasi. Wakenya wote ni sawa. Hakuna ambaye anapatiwa kasi, ni vile ushahidi unavyofanya nini, unavyokuja. Sawa. Ushahidi ukija kwa haraka na ukikamilika kwa haraka, kesi inajengwa kwa haraka. Lakini kama ushahidi unatoka kwa kuchelewa ama haufiki haswa, kesi inafanya nini? Ita collapse.
Ndio.
Kwa hivyo nawasihi wale ambao bado wanasema haki yetu haijapatikana na wako na ushahidi, haisaidii kusema mbona wanafanywa haraka, ngo haifanyiwi haraka. Je, umewasilisha ushahidi unaostahili kuunda ile kesi vile inavyostahili? Maana wale waliohusika na wakapatikana na hatia si wako mahakamani? Wako mahakamani.
Mmeona maafisa wa polisi wale wa Kenya wengine, hata yule mheshimiwa juzi alikuwa amepatikana akipeana hongo, alikamatwa, ameachiliwa tu kwa dhamana. Wale ambao walihusika kuchoma vituo vya polisi, wakatekeleza uhalifu, kuharibu biashara za watu wengine, wamekamatwa. Maafisa waliotumia risasi kiholela kusababisha maafa, baadhi yao wamekamatwa. So you cannot say ya kwamba ati uchunguzi, mbona wengine wanapendelewa zaidi. No, kama una ushahidi tosha, lete haraka, tushirikiane na maafisa wetu haraka ili wahusika wachukuliwe. Maana chelewa chelewa, jamani, utakuta mwana si wako. Sasa Wakenya tunapenda kulalamika, lakini nikwambia huyo anakuambia unachelewa, nikwambia nipe jina lake, nipe namba yake ya simu, ni ana ushahidi upi, amepiga ripoti ipi, na ni kituo kipi ambacho anaona alikwenda akaona hapati usaidizi. Atakwambia nasikia, nasikia, nasikia. Kesi nyingi zinaanguka hapa nchini Kenya, si kwa sababu ati polisi hawajibiki. Sisi mashahidi walio wa Kenya tunawaangusha maafisa wetu wa polisi kuweza kuwajibika. If you don't turn up and give us the evidence that is needed, how do we move forward?
Japo kuna sababu nyingine ya pili ambayo inashukiwa ndio inachangia vile vile kesi kuanguka, jinsi mashtaka yanavyowasilishwa mahakamani. Tumeweza kuona Wakenya 37, 38, 38 ambao walihusika katika maandamano, vurugu na kadhalika wakishtakiwa kwa ugaidi.
Mmoja akiwa Boniface Mwangi ambaye kufikia sasa
Jana tu. Boniface Mwangi jana tumemwona jana. Ghafla DPP anasema, ah, pole bwana, haikuwa ugaidi bwana, ilikuwa ni mambo mengine tofauti.
Imefutiliwa mbali,
Hakusema ah, pole. Hakuendi hivyo. Acheni kutia chumvi.
Tuseme tu mashtaka yake. Yaani kuisoma vile kuisoma vile ilivyo ni kwamba ameachiliwa.
Wacheni kutia chumvi. Ni hivi.
Mashtaka yako ya ugaidi.
Ndio nasema kila kitu kwa ushahidi. Nitakupatia mfano. Wale vijana waliokamatwa walihusika na nini? Na kwenye video inaonyesha wakichoma police station, magari. Katika katiba ya Kenya, sheria za Kenya, visa kama hivyo ni vya nini? Vya ugaidi. You will be charged kwa hiyo misingi ya nini? Ya kigaidi. Jana jaji aliangalia charges akasema hii haishiki. Maana nasema kila kitu kinakwenda na ushahidi. Na sheria kama hakuna ushahidi wa kutosha inafanya nini? Inaanguka. Lakini ile mashtaka mengine si yamesalia. Kwa hivyo ucha uchunguzi uendelee. Wale maafisa wa polisi wakipata kuna madai mengine ya kumhusisha Boniface Mwangi na ugaidi watarudi kotini. Lakini wale wengine umenaswa katika video unachoma police station. Hizo ni charges za terrorism. Iko kwenye katiba.
Swali, Mwanaisha.
Usiseme ni serikali, it is the law.
Mwanaisha, swali la ndio au la.
So unless ubadilishe hiyo sheria.
Swali la ndio au la. Unadhani kwamba ODPP kwa kiasi fulani inachoma katika kutumia lugha ya mtaani?
Sidhani.
Ikija kwa baadhi ya mashtaka haya?
Sidhani. Changamoto zipo. Ni sawa, lakini kesi kusimama si upande mmoja, ni ushirikiano kati ya wananchi, sheria iliyopo, mahakama na maafisa wetu wa uchunguzi. Let's give them the support that they need, ndio kesi yao ama kesi wanazozifanya ziweze kusimama. Na sisi kama serikali vile vile tuwekeze hata zaidi katika idara ile ili kusiwepo na changamoto, ikiwemo kutumia teknolojia, wapate mafunzo zaidi na wapate vifaa vyao vya kutekeleza kazi yao.
Labda nitaongea kwa niaba ya wanahabari wote Kenya nzima. Kufikia sasa umekuwa, kabla uingie katika nafasi hii, umekuwa mwanahabari kwa muda mrefu.
Miaka 25.
Miaka 25. Na kufikia sasa taswira yako ya vyombo vya habari viko vipi? Ukiangalia, je, kuna tutaangalia
Umejiamini sana. Haya, endelea hilo swali, nikupe mtazamo wangu.
Mtazamo wako kufikia sasa wa vyombo vya habari uko vipi? Wakati wenu mlikuwa na uhuru wa kuongea kwa uwazi with credible facts, na mwisho wa siku vile vile Credible facts, of which kuna uhuru wa kujieleza pia, lakini tukiangalia ilipofika June 25th pale katika maadhimisho ya maandamano yale, tuliona mambo ambayo kwa muda hatukuwa yaona kwamba vituo vya habari vingefungwa ama vingekuwa shut down kupeperusha baadhi ya vitu.
Underline credible facts.
Je, kufikia sasa vyombo vya habari kwa ujumla, jamani, kuna uhuru wowote? Are we limited ama inakuwa namna gani?
No. Acha nikwambie, na kuregesha 2007 tukiwa newsroom. Mimi nilikuwa KTN. Nilikuwa mwanahabari hapa. Na ile maswala ambayo sisi wanahabari tulivyofanya wakati huo katika kutekeleza wajibu wetu, kidogo ifanye nini? Ipeleke Kenya upande ambao haungestahili. Kutokana na tukio hilo, wenye wamiliki wa vyombo vya habari wakasema tutakuwa na sheria zetu wenyewe kufanya regulations, na zipo zile sheria katika jinsi ya kupeperusha taarifa za habari. Sio serikali ya William Ruto iliyosema hiyo sheria, ni wenye wamiliki wa habari wenyewe, na katiba ikapitisha ikaweka vizuri tu. Lakini hatuwanyongi uhuru wa kuzungumza.
Wajibikeni wanahabari wenzangu. Unaona? Maana kutopeleka habari za ukweli unadunisha hii sekta nzima ya wanahabari. We need to make a decision as journalists. Do we want to be wanahabari ama wanaharakati? Tuchague moja. Je, tunataka tuheshimiwe kama wanahabari waliotangulia kwa kusema taarifa za ukweli na kujali masilahi ya Wakenya, au tunataka tuweke misingi sawasawa kwenye mizani na bloggers in the name of freedom of expression ama uhuru wa wanahabari? Uhuru bila misingi, bila vipimo, sio uhuru, ni kuharibu. Maana sheria inasema usionyeshe miili ya watu ambao wameuawa. First thing, moja kwa moja tunaonyesha. Usionyeshe nchi yako kama inachoma, si ndio? First thing tuna focus pale. Kama umeenda kucover news, kaa upande wa nini? Wa polisi, ndio usidhuriwe kama mwanahabari. Sisi ndio wa kwanza, tuko ndani ya magari ya wanaofanya maandamano na activists. Surely do not incite. Sisi kama wanahabari ndio tuko mstari wa mbele kuweka watu katika vyombo vya habari, kuincite, kutukana Wakenya, viongozi. Ni mfano upi tunaonyesha kama wanahabari? Alafu mnasema ati umetuzimia. Walipatiwa warning ya kwamba msionyeshe hivi na hivi, wakakiuka ile sheria. That is the part they're not saying. Itabidi tuchapishe zile sheria tuziweke katika ukuta basi, katika kila chumba cha wanahabari, ndio kila asubuhi anaingia studio mtu ajikumbushe, maana mnachongea heshima ya wanahabari. Mataifa yaliyoendelea, BBC, CNN, si ndio vile vyombo vyao vya habari, what kind of news do they post out there? Kama tunaiga wale wanafanya yale tunayofanya sisi hapa, kwani kwao hakuchomeki? Kwani kwao hakuna maandamano? Mbona wanafuata sheria, lakini sisi wa Kenya hapa tunakeuka sheria? Hii Kenya sisi wanahabari tukiichoma, mtakuwa na mahali pa kuonyesha habari? Look at Palestine, look at Israel, angalia mataifa Libya vile ilivyokuwa. Do we want hapa karibu tu mataifa yetu jirani hapa, is this what we want for this country?
Lakini vile vile kwa muonekano wako sivyo Kwa muonekano wako, labda Wakenya watasema ya kwamba kupitia zile picha, labda upande wa pili serikali ingepata kuwa na taswira kamili ya vile watu hawajaridhika na mambo yanavyoenda.
Mbona hamna uzalendo? Uzalendo ulikwenda wapi?
Na labda kuongezea, ndio, kuongezea tu.
Vipimo, vipimo hatukatai, Lakini kwa vipi? Kwa ukisema yule mtu fulani amekiuka sheria ama yule afisa mathalan, I don't, sina mfano mzuri, yule fulani ampigwa risasi pale, do I need kuonyesha ile picha mpigwa risasi, damu inavuja, kwa kujua mpigwa risasi? Katika runinga familia inatizama, watoto, the trauma, the stigma, unampatia idea mtu mwingine kule kando ana normalize ukorofi na uhalifu. No, we can't.
Nadhani kwamba nakubaliana nawe
Mimi nilikuwa newsroom. Unajua mimi nilikuwa bado mko college mimi nikiwa newsroom.
Nakubaliana nawe kwa asilimia kubwa.
We need to do better.
Nakubaliana nawe kwa asilimia kubwa, lakini nadhani kwamba labda ni msumeno ambao unafaa kukata kuwili, kwa sababu mwisho wa siku iwapo serikali inadhani kwamba kuna chombo cha habari ambacho kimekiuka sheria, wakati unataja sheria, kuna mahakama na wajibu wa mahakama ni kuweza kuwawajibisha wale wanaovunja sheria. Sidhani kama mbinu hizi, na nadhani ni tatizo kubwa la serikali hii kwamba badala ya yule anayevamia kituo cha polisi awajibishwe kisheria mahakamani, labda shortcut ni shoot the legs. Upo Kwamba kuna vyombo vya habari ambavyo vinakiuka sheria unavyosema, na nafurahi unavyoeleza kwamba chombo fulani cha habari, kwa mfano Radio Maisha, tumekiuka sheria.
Sio shortcut.
Hivi mbona tusiwajibishwe mahakamani? Hivi mbona tukati tuweze kusitishiwa leseni, sijui nini?
Kabla kumbuka process. Angalia process.
Mbona shortcuts hizi?
No, si shortcut, angalia process. Kila kitu na mipangilio yake. Sheria inasemaje? Imempatia nguvu Communication Authority of Kenya, it is the law ya kwamba they can switch off kama umekeuka sheria, and we did. Barua iliandikwa vizuri, mkapatiwa warning, waliopatiwa warning wakakiuka, so ndio akafanya nini? Akachukua hatua, na mlipokwenda mahakamani wakaregeshewa haki yao. Tulifuata sheria? Yes, tulifuata sheria, hatukuvunja sheria. Tungevunja sheria, tungeamka tukatia kufuli, tukasema kila mtu aende nyumbani. Hiyo ingekuwa ni kuvunja sheria, lakini sheria iliyopo inaruhusu.
Lakini mbona mahakama ikapiga breki?
Yes, ni mahakama, mahakama ni mahakama. Hata vile hata No, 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 sio uvunjaji wa sheria.
Kumaanisha kwamba kulikuwa na uvunjaji sheria.
Mahakama ilisema uchunguzi iwashwe, uchunguzi ufanye nini? Unaendelea. Vile vile mhalifu atapelekwa mahakamani, waambiwe mwachilieni kwa bail, uchunguzi ukifanya nini?
Ukiendelea, mashtaka hayo hayashiki, mwachilieni ende zake nyumbani. Mahakama ni kutoa maamuzi na kuonyesha mwongozo, si lakini sisi hatukuvunja sheria, lakini si masuala ya kuvunja sheria ama kufanyaje. Sisi kama wanahabari, jamani, hizi porojo, propaganda kwa manufaa ya nini?
Ndio.
Manufaa ya nani?
Kwa sababu unajua mandio kabla useme.
Kwa shilingi. Maana sasa mumeshusha hadhi ya vyombo vya habari.
Sidhani.
Sidhani,
Baadhi yenu mumeshusha. Mnashindana na mabloggers sasa.
Nadhani tatizo ni kwamba vyombo vya habari vinasawiri picha ilivyo kwenye ground. Basi serikali ikatupatie picha ambazo inataka tukaweze kuzisawiri, kwa sababu sisi tunasawiri picha zilivyo.
Vitu ambavyo viko kwenye ground.
Sisi hatusemi msitangaze.
Iwapo kuna maandamano na wananchi wanasema one term, hivi mbona tuseme 10 bila break?
No, umesikia mtu akikamatwa kusema amesema one term?
Lakini tumeona serikali ikiwa na
No, umesikia na, nipe mfano nani amekamatwa kusema one term? Is there evidence? No.
Lakini kusikia kwamba kusikia kwamba bills ambazo zinakuwa proposed pale kwamba waandamanaji itabidi wakuwe hivi, wafanywe hivi, waseme hivi, mpaka matamshi pia.
Tusichanganye maneno. Ukusikia. Kusikia.
Ni bill ambayo ilikuwa imepropose na Esther Passaris pale.
Kusikia. Na Esther Passaris ni nani?
Ndio.
Ni women rep. Anawakilisha nani? Watu wa Nairobi. Ni Mkenya, si Mkenya?
Ni Mkenya.
Kazi yake kama mbunge ni kufanya nini? Ni legislation, kutengeneza bills, aingize katika ukumbi wa bunge, ijadiliwe, ipitishwe ama isipitishwe. Kwa hivyo huwezi kusema serikali. No. Mwacheni mbunge na wabunge wafanye kazi yao, maana ndio wanawakilisha Wakenya hadi mashinani. Sauti za Mkenya ziko na mbunge. Na walipoona bill hii iko na utata walifanya nini? Waliitoa. So kazi yao wamefanya wao kufanya. Mmoja ameleta bill katika misingi ya katiba inamruhusu, wengine ni kuichambua, either waitengeze iwe bora ama waitupe nje kabla haijafika kwa serikali kuu.
Alright. Labda tunapofunga labda tunapofunga labda tunapofunga tunaomba tuwekee wazi ni propaganda, ni ukweli ya kwamba kuna jengo linajengwa pale State House, kanisa.
So, where is the mistake there? You can't blame the government for that.
Kuna kanisa linajengwa pale State House.
Kuna maswala ya kanisa. Sikia, wajua Porojo.
Ni swali ndio maana nikauliza, yani liweke wazi tu hadi leo.
Wacha nikwambie, kila mtu ana uhuru wa kuabudu na kutumia hela yake vile anavyotaka kuabudu Mungu wake.
Nafasi ndio tunayo. Ndio.
Mliona yule maafisa wengine katika ikulu waliosema wanakosa maeneo yao ya kuabudu, Waislamu na Wakristo. Kuna makosa gani kuwapatia nafasi na wao wapate mahali ya kufanya nini, ya kuabudu?
Alright.
Na sio fedha ya serikali, mtu mwenyewe binafsi. Mimi hata nangoja rais aseme anajenga msikiti, nitatoa mchango wangu pale mimi msikiti ujengwe. Kwa sababu gani? Wapeni wale ni maafisa wetu. Kwani hawastahili kupata nafasi ya maombi hata wao?
Hivi kuna uhaba wa sehemu za kuabudu State House?
Swala si la uhaba. Wewe kanisa unalokwenda unachaguliwa pale pa kuabudu. Wale wanaokwenda kuabudu vibandani na misikitini na makanisa makubwa makubwa ni kwa sababu kuna uhaba. Why are we so wacheni Wakenya wapatiwe mahali pa kuabudu.
Kwa hivyo
Yaani mpaka tuko na vita na mambo ya Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo rais atumie fedha zake binafsi kuwekeza katika ardhi ya umma kujenga kanisa, sio?
Popote pale, Popote pale. Popote pale kama kuna nafasi State House. Na maana ile unajua sasa State House ukitaja watu wanafikiri ni rais tu. Ile State House kuna maafisa wengi wa wafanyikazi wa serikali wengi zaidi ya 2000.
Na wale wa dini ya Kiislamu na Kihindi, Wale ambao ni dini ya Kiislamu na Kihindi wanaabudu wapi?
Na wanaishi na familia zao. Ndio nakwambia sasa.
Ndio.
Kama nafasi ipo ya kujengewa kanisa, watu wajengewe. Nasi ulimsikia Waziri Duale akisema tupeje na sisi nafasi ya msikiti tufanyeje? Nasi tujenge. There is no harm. Ile ni State House, ni ikulu ya Wakenya wote, na kuna Wakenya pale ndani, Wahindi, Waislamu, Wakristo. Na kama wote wanataka mahali pa kuabudu, kuna makosa gani?
Wajua tunakuuliza maswali hayo kwa sababu tunadhani kwamba kama serikali kuna masuala ambayo ni vipaumbele ambayo labda tunayaacha nje na tunazingatia masuala ambayo sio vipaumbele, masuala ambayo ni muhimu sana. Najua muda wetu umeyoyoma, lakini mambo ni mengi, labda tungekuwa na saa kama 2 au 3 kuzungumzia masuala mengine.
Itabidi tuanze mapema. Nipe mawili tu. Fanya swali fupi ndio tujibu haraka haraka.
Labda tutalirusha hilo swali tukimpisha Victor Mulama tupatie habari za sasa, alafu vile vile tulikuwa tunafungulia simu 23 0719012700, lakini kufikia sasa Victor Mulama. Zimekatika ndani ya saa 3 tu, tukasema bwana itakuwa ni bora zaidi, maana naona simu kidogo kibao, jumbe kibao, wanataka kufungua sauti, wanataka kuongea, kutoa maoni yao, dakika 3 tu, maana yake bwana tumerudi upande wa pili. 0719012700 ndio nambari zetu asubuhi ya leo. Tuko naye Mwanaisha Chidzuga, Deputy Government Spokesperson of Kenya, na lazima bwana tuangalie upande wa pili wa Kenya wanasema vipi, mmeitisha na lazima tuwape asubuhi ya leo. Good morning.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Napiga kutoka Diani, Kwale County. Ujambo Mwanaisha?
Sijambo, sijambo, habari ya Diani?
Hiyo sauti nimeipeza kwa mitandao, lakini sasa nakuja hivi hapa Diani, kuna hii kampuni ya Base Titanium, mnaielewa vizuri?
Naam.
Ishaondoka. Sasa kuna mipango gani kuondoka kwa hiyo kampuni ya Base Titanium kwa Wanakwale? Pili, kuna kiwanda cha miwa cha kusaga miwa pale Ramisi Kiscol, unakifahamu?
Nakifahamu.
Kishaenda tayari. Sasa sijui Wanakwale na huku baharini naona watalii hawako vizuri vile. Je, serikali ya Kenya ina nini? Kwa maana yake mimi ni plumber, tuna huko huko kukiwa na chakula pia mimi napata chakula kiasi. Mwanaisha ongea kama Mwanakwale, tuangalie tuko namna gani.
Naitwa Chunguli huyo. Hello?
Hello.
Yes, tunaongea na kutoka wapi? Swali lako ni gani?
Unaongea na Patrick, niko hapa Satellite, eh?
All right.
Nataka kuuliza Mwanaisha swali. Sababu aje kumislead Wakenya. Sisi ni watu tumesoma, tunaelewa mahali tuko na vile Kenya inaendelea.
All right.
Hebu atuambie kama kuna mtu yeyote alipigwa risasi sababu alienda kwa kituo cha polisi, kwa sababu watu wote wenye walipigwa risasi hawakwenda kwa kituo cha polisi.
Labda tushike hizo mbili kwa sasa. Kwa maoni yako unachukulia vipi?
Naam, kuhusu swala la Base Titanium, ile rasilimali ilikuwa pale, madini yalikwisha. Kwa hivyo tayari yule mwekezaji akamaliza. Lakini amesonga eneo lingine, nafikiri wanaanza kumine tena eneo la Lamu. Kwa hivyo kuna mipango, kuna madini mengine mengi yanapatikana maeneo ya Mrima, na mara tu tutapata mwekezaji, basi moja kwa moja ataweza kurudi katika maeneo yale na makubaliano kati ya jamii, county na national government, then ile kumine ile madini mengine yaliyosalia itaweza kuanza tena na watu wa Kwale wataendelea kufaidika kama walivyofaidika na Base Titanium. Kiscol kulikuwa na utata uongozi hapa na pale, ile ni kampuni binafsi. Sisi kama serikali hatuwezi kufukuza wawekezaji, lakini vile vile tunataka watekeleze wajibu wao sawasawa kwa manufaa ya Wakenya wote. Kwa hivyo kama kuna changamoto zinasuluhishwa zikipatikana, kama kuna mwekezaji mwingine atafanya vizuri zaidi, tutakuwa hatuna budi kumpa nafasi aendelee na ukulima na biashara ile pale ya miwa katika eneo la Kiscol. Unajua masuala ya baharini, anasema ajira zimekwisha. Ndio maana unajua hata kama viwanda hivi viwili viko na utata na yule mwingine alimaliza kufanya mining, kuna masuala tumeweka eneo la Kwale ambao zinatoa nafasi za ajira. Kwa mfano kuna affordable housing pale White House Diani inaendelea kujengwa. Shimoni Port imekamilika, tunangoja kuweka mwekezaji pale. Hata kesho waziri anapitia maeneo hayo kuangalia. Tunajenga landing ports nyingi tu katika mkondo wa barabara wa bahari, samahani, eneo la pwani ambao inatoa nafasi za ajira vile vile. Kuna hii affordable housing hata kazi yake ya plumbing iko nafasi, ni vile haijafika kile kiwango cha kufanya kazi ya plumbing. Kwa hivyo kama nafasi itatokea, akienda pale atapata ajira. Vile vile tumeregesha kandarasi katika barabara zetu. Barabara ya Kinango inaendelea kujengwa, kwa mkandarasi alikuwa ametoka sababu hakuna hela, mpango ule unaendelea. Masuala ya utalii, tunawekeza zaidi kama serikali kuhakikisha kwamba tunafufua sekta ya utalii. Yeye amesema utalii unadidimia, lakini blue economy ndio imekuwa kubwa sana hivi sasa. Tumewekeza mabilioni ya fedha kama serikali kufufua vikundi vijana ambao vinafanya conservation, vinafanya biashara katika fuo za bahari. Kwa hivyo kama kuna yote ambaye anaweza na vikundi vyao vimesajiliwa, wa take advantage kupitia zile grants ambazo tumekuwa tukipeana kupitia Wizara ya Blue Economy na mining ili waweze kufaidika nazo. Lakini sisi kama serikali we are committed kuinua hadhi ya Wakenya wote popote walipo, ikiwemo Kwale, kwa kutoa nafasi za ajira. Kulikuwa na kazi majuu vile vile, vijana walichukuliwa wengi. Kwale peke yake 800 waliweza kuchukuliwa kwenda kazi majuu, plumbers, electricians, madereva wa bodaboda, madereva wa mabasi, wa magari, ilifanywa pale Msambweni na wakachukuliwa, bora tu uko na passport yako. Serikali tuliweza kulipia mpaka tiketi zao za ndege za kwenda. Kwa hivyo kazi ni si nyingi, lakini opportunities zipo. Kila wakisikia watu wachangamke waweze kuzichukua. Kuna kazi mtaani, round 2 inakuja, we are going to employ more 110,000 vijana wengine katika kazi mtaani. Ni sawa. Yule mwingine amesema ni vijana wangapi walipigwa risasi walikuwa wanakwenda police station. Hiyo matamshi yalitokea baada ya matukio hayo kutokea. Ni sawa. Kwa hivyo ni onyo. Ni sawa.
Tutarajie maandamano yakitokea basi tutakuwa na
No, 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 si kutarajia. Fanyeni maandamano na akili kichwani. Sheria ipo. Na sheria ni msumeno. Ukijikuta pabaya, ukifanya mbaya uhalifu, kumbuka kitakufanya nini? Kitakukuta. Lakini ukifanya maandamano yako bila kuleta vurumai, kwa nini ushambuliwe na polisi ama watu?
Kwa sababu ya muda naomba tumalizie hapo na swali la your parting shot, lakini tueleze taifa liko katika mkondo gani, na nakuuliza hili kwa sababu kuna mambo mengi yanasema, economist wanasema tuko pabaya kama taifa na tunaelekea pabaya. In your parting shot, kama taifa unadhani tuko katika barabara gani? Say in 45 seconds.
Mimi kwa Wakenya sitazungumza masuala ya economist wanasema nini. Wakenya tumetoka mbali, tumehangaishwa, uchumi ulikuwa chini unadorora, bei ya fertilizer ilikuwa juu mpaka watu wanashindwa kukimu kilimo, bei ya chakula haishikiki, fees zilikuwa juu, huduma za afya zilikuwa zimedorora. Serikali hii ya William Ruto tumeweka mikakati ambayo inaendelea kuzaa matunda ya kuboresha maisha ya Wakenya wote. Wakenya wote hakuna kutengana. Sasa lugha yetu ni moja, taifa letu ni moja, uzalendo wetu ni mmoja. Wakati wa kuvuna ni sasa. Nyama iko mdomoni wa Kenya wenzangu. Affordable housing, ajira zipo, matibabu yapo, kwenda hospitali kupitia SHA. Usikubali mtu ambaye ana bima ya milioni 6 akwambie SHA ni mbaya. Akiwa mgonjwa enda Ulaya, wewe unaachwa hapa. Usidanganywe na mtu ambaye watoto wake wanasoma Ulaya aje akudanganya wewe hapa alipe 500 mwanao akapigwa risasi barabarani. Sisi wa Kenya tuko na jukumu la kuimarisha hii taifa letu kwa vizazi vya leo na vizazi vya kesho. Serikali si William Ruto, serikali ni wewe Mkenya, mwenye nchi, mwananchi. Vile unavyotaka wewe iwe ndio itakuwa. Hili vurumai halijengi, linavunja, linaathiri sekta zote. Na kama hakuna amani, maendeleo hakuna, ajira itakuwa hakuna, sura yetu kule nje itakuwa hakuna, wawekezaji watafanya nini? Watatoroka. Hasara kwa nani? Vile vilio ambavyo tumelia miaka 60 iliyopita tunarudi tena pale pale. Kuna wachache ambao walikuwa wamezoea kufaidika kwa masaibu ya Wakenya, kwa sasa wana raha kwa sababu Wakenya wanafaidika, hawatakubali. Wanatumia kila mbinu kuwaregesha kule mlikokuwa, lakini Wakenya, chaguo ni lenu. Je, yule anayetaka kuregesha nyuma anakupenda kweli? Umoja wetu ndio nguvu yetu. Niruhusu jamani, CHAN inaanza tarehe 2, tarehe 3, eh? Jamani Wakenya, tujitokezeni tusherehekee mchuano huu, tusupport timu yetu ya Harambee Stars. Tikiti ni shilingi 200, 500 na 1,000. Njooni viwanjani, it is our moment to shine as one Kenya, one government, one people, one flag. Wanasiasa achani nao hao. Hawa hawajui njaa hawa. Watoto wao hata hawako barabarani, hawasomi ile shule tunasoma sisi. Watoto wao wako majuu, wanaweza kupanda ndege. Wewe utapanda nini? Utapanda nini?
Dakika ni 16 zimekatika za tatu.
Vijana msikubali kupashwa kuinuliwa hizo jazba na mtu ambaye yuko ofisini kwa remote anaangalia kwa TV akipiga makofi. Musikubali wa vijana, kama anakupenda kweli na kulipia fees zako za university na kulipia Taifa Care na kutafutie passport, akupe ajira ofisini kwake, ndio nitajua kweli huyu anataka maendeleo. Lakini akutoa barabarani na mwanawe analipwa 6, anapata loan ya 600,000 kama 600 million bila kuulizwa, wewe ile Hustler Fund tu Inakushinda kulipa.
inakushinda kulipa. Ai.
Do they love you for real or are they using you?
Na Naomba na mwelekezo wa kipindi ya kwamba kidogo muda unakimbia kimbia.
Kumekucha. Kumekucha, kumekucha Wakenya jamani, Kenya.
Natumai kwamba wamesikia haya mwisho wa siku na kwamba ifikapo 2027 pia watafanya uamuzi mzuri, Taifa lisonge mbele zaidi.
Tujipendeni. Tujipende, tupende taifa letu, tuwe wazalendo, tukashifu serikali pale inastahili na kurekebisha pale inastahili bila kuzua vurumai. It can be done, it is possible.
Deputy Government Spokesperson of Kenya Mwanaisha Chidzuga, shukran sana kwa muda wako.
Asante.
Asante sana, tumaini kwamba mwisho wa siku leo Wakenya watakuwa na taswira tofauti.
Unaona raha ya kusomesha mtoto wa kike.